Endelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa mbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inayosema watuhumiwa ugaidi Somalia kortini da, mmoja ahusishwa na kundi la Hizbul al-Islam wa Amboni Tanga nao watinga mahakamani. Na habari nyingine inasema kigogo TCAA anaswa escrow. Tukiangalia gazeti la Majira limebeba habari kubwa inayosema Mwakyembe ajibu tuhuma dhidi yake ni kuhusu kashfa ya ununuzi wa mabehewa feki, adai ni uzushi porojo za kisiasa katika uchaguzi, asema kama ana dosari JK angemwacha benchi. Na habari nyingine anasema sakata la watoto 18 polisi Kilimanjaro wabaini mazito, watoto waeleza adhabu walizokuwa wakipewa. Kigogo wa TCAA afikishwa baraza la maadili. Na katika gazeti la Tanzania Daima, mzabuni BVR agomea vifaa, ni baada ya serikali kushindwa kumlipa fedha za kazi hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Chadema ya tikisa Kahama. Na katika gazeti la Nipashe, giza totoro, kura ya maoni katiba mpya, wadau wasema ni muujiza kufanyika Aprili 30. NEC yateua asasi 314 kutoa elimu nchi nzima. Habari nyingine anasema kigogo mwingine ajikanyaga escrow, na ukoo wa Nyerere walaani mauaji albino na vikongwe. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, mkurugenzi wa anga ajikoroga kwa tume, ashindwa kuelezea mamilioni aliyopata kwa Rugemalira. Tume ya ng'aka yasema litapelekwa kwa uongozi wa juu. Biashara ya binadamu, kichwa kimoja chauzwa milioni 18, wa Pakistan washikilia mtandao. Katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema mwanafunzi ndani ya mauaji Amboni apandishwa kizimbani na wafanyabiashara 9 washtakiwa kumuua mwanajeshi kufanya uhalifu, pia watuhumiwa kumnyang'anya polisi silaha. Na habari nyingine inasema makazi ya wachimbaji 3500 Mirerani yateketea moto, wateketeza pia mashine, vijana wakosa kazi. Na habari katika picha ni Rais Jakaya Kikwete akitoa hotuba ya ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa wahasibu wakuu wa nchi za Afrika Mashariki na Kusini. Katika gazeti la Raia Tanzania, mauaji ya sumu, Dr. Slaa aibua ya Chacha Wangwe, polisi da kutegua kitendawili hadharani leo. Kuna nukuu hapa ya Slaa akisema, ninachojua ni kwamba amepelekwa polisi, naomba nisiseme chochote kwa sababu tumekabidhi vyombo vya dola, hivyo sijui chochote kinachoendelea mpaka sasa. Msaada MCC Marekani bado yaibana Tanzania. Mwingine escrow ajikanyaga kizimbani. Gazeti la Uhuru, vinara wa rushwa CCM kuenguliwa, kigogo escrow adai alitumia fedha kumuuguza mkewe. Shirika jipya la ndege kuundwa litakuwa mbadala wa ATC, mikakati yaanza, kamati ya bunge yambebesha mzigo Mafuru. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, mbinu zifanyike kuinua bei ya mwani, mbaroni kwa kukifukia kichanga, majambazi waliozua taharuki Tanga wafikishwa mahakamani, Balozi Seif awacharukia watendaji Mnazi Mmoja. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema udhibiti wa ukusanyaji wa mapato ni nyenzo ya ukuaji, asema JK. Bilioni 900 za kusanywa katika kipindi cha mwaka 2014 ikiwa mwaka 2005 zilikusanywa bilioni 170 tu. Habari nyingine anasema matokeo makubwa sasa yalenga wakulima 400,000 kwa mwaka 2015 2016. Gazeti la The Guardian, serikali yatakiwa kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania, yapewa miezi 3. JK awataka wakaguzi kukagua vyema miradi, asema wananchi wana haki ya kujua mapato ya serikali na matumizi. Milioni 80 za mwelemea Dr. Diu, majibu ya uongo kumsababishia kuchukuliwa hatua kali. Na tukiangalia sasa habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema kocha asononeshwa na upotezaji wa fursa. Stalwart Terry anastahili mkataba mpya wa Chelsea, na bondia wa China kupambana na Matumla. Katika gazeti la Daily News upande wa michezo, Kopu aipongeza Simba, Pluijm asononeshwa.
AFC JKT mechi yaisha kwa vurugu, na Chipaso Adam wapo tayari kwa mchuano wa golf Moshi. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Yanga Sports Club ya wapasha wanaomnyemelea Bahanuzi, Arsene Wenger nguvu zangu naziweka UEFA. Simba Yanga zavuna milioni 436. Yanga ni kazi bila break. Na gazeti la Uhuru, Mrwanda amchefua Pluijm, Kapunovic aanza kuchonga. Na katika gazeti la Raia Tanzania, Kaseja huyo Stand United, Simba Yanga zavuna milioni 436. Gazeti la Habari Leo, Simba ilikuwa na bahati asema Pluijm. Kocha wa Ndanda aula Azam, watani wa jadi waingiza milioni 436, Yanga wa Zimbabwe sasa Jumapili. Gazeti la Jambo Leo, baada ya kufungwa na Simba, nyota wa nne Yanga kikangoni. Zito shida ni ubingwa ila kuifunga Yanga. Simba Yanga zaingiza milioni 437. Katika gazeti la Nipashe, mapato Simba Yanga maumivu, Kaseja kutua Stand United, Modric kuibeba Madrid wa Shark UEFA leo. Gazeti la Tanzania Daima, mashabiki wa mkaanga Msuva wa mpoza Barthez, Niyonzima kuigharimu Yanga. Okwi sasa anatumia mbinu mbadala kuwatungua makipa. Gazeti la Majira, bao la Okwi la mnyong'onyeza Akilimali. Jerry Muro adai saizi yao Barcelona. Kapunovic Yanga imetupa jeuri. Gazeti la Mtanzania, Pluijm achoka uteja Yanga, amtaja Okwi ni mchezaji hatari. Cannavaro akunwa na bao lake, asema Mrwanda alikuwa tatizo kumweka kitimoto Niyonzima. Na habari nyingine anasema Goran vijana wameisafisha Simba Sports Club, Simba yaleta sokomoko kwa makipa Yanga. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lenye habari kubwa anasema bao la Okwi laondoka na mtu Yanga, Simba Yanga watasubiri sana tu. Welbeck arudi Trafford kuiua Man United, Pluijm hapa kufa na FC Platinum. Gazeti hilo la Bingwa ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema Messi kufuata mkwanja City ametisha, Welbeck arudi Trafford kuiua Man United. Ugomvi wa Van Gaal na Giggs kisa Rooney. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.